Bwana, mambo vipi? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kilingo 24. Pembeni yangu hapa niko na Shinje ambaye ndio mwandaaji wa hii show ya Usiku wa Wanamitindo na Marafiki. Bwana, ni aje babu?
Kama kawaje?
Mia mia bomba.
Sana Fresh kabisa.
Babu, wewe ndio mwandaaji wa hii kipindi, si ndio? Wa hii show.
Hapo ndio mimi mwenyewe nashirikiana na Ben Entertainment.
Ukishirikiana Ben Entertainment.
Na Ben Entertainment.
Mliwaza nini au mlifikiria nini mpaka kufikia kuanzisha hii show?
Tulikaa tukafikiria, tukabuni. Mara ya kwanza tunataka tuandae show ya usiku wa Crazy Jeans Party, yani mtu amevaa crazy. Tukaona kuandaa show zile zote, bora hata kitu kimoja ambacho kitacombine vile vitu vyote. Nikamwambia ndio tuandae usiku wa mitindo ambao kila mmoja atatoka nyumbani kwake na rafiki yake na kitu alichobuni kuvaa ambaye itajumuika usiku wa mitindo na wala sio mashindano.
Okay. Wewe unatuambia kwamba kwenye huu usiku wa mitindo sasa ni faida gani wewe ambao unaipata kwenye huu usiku wa mitindo?
Vile vile hapa faida tunayopata ni kujitengenezea fursa na kujijengea kwamba sisi vijana kwanza tunaweza kuja kutengeneza kitu kama hichi. Tuna plani kwanza kuwa na ofisi zetu, maduka ya nguo, ambapo tukifanya show kama hii tunaona kama kuna nguo, mtu ataangalia usiku wa mitindo kwamba vijana wana fursa fulani ya mavazi, tunatengeneza kwenye ofisi zetu, ndio. Ila vile vile tunajitengenezea ili kuja kupata kipato na kuweka jamii kuiaminisha kwamba sisi vijana tunaweza.
Shinje, hivi nikuulize swali kwamba ni wewe tu umesimamia hii show, ni wewe tu na Beni au kuna watu wengine ambao wamewashika nyuma wa mikono?
Hapana, ni sisi tu, ila sema kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeshikwa mkono kama kina David tunapochukulia hivi kamera na vijana mbalimbali ambao na wenyewe wana malengo ya kufika mbali, kama ndio wenyewe kama Big Five tunashirikiana na nyie na watu wengine baadhi.
Okay, naweza kuuliza kwamba Wasafi mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Napenda kuwajulisha kwamba watu Wasafi ipo, unaona, ila ni moja tu kwamba ya moja utafutaji, si ndio? Lakini Wasafi ipo na itaendelea kuwepo na ndugu zangu wote wapo Wasafi. Mimi kama mimi bado ni msafi, ndio sawa na mimi bado mimi naitwa Shinje, ila mimi ni msakacha na sija kudesign nguo, si ndio? Ila bado mimi ni Shinje, mimi ni dancer, ila bado mimi ni Shinje, ni msafi. Unaona hicho kitu?
Okay, nimekupata babu. Nikuulize swali. Hivi hata mimi naweza kuwa msafi eh?
Unaweza
Naweza kuwa msafi?
Ya, unaweza kuwa msafi. Haimaanishi kuwa msafi hata unavaa. Unaweza kuwa msafi kwa kufanya vitu ambavyo vinaendana na wewe na kupendeza, usafi wa roho labda.
Ngoja nipandishe boxer kidogo. Na mimi ndio nimezinduliwa leo rasmi kwa kuvaa nguo mpya, sijui bei yake mtasema wenyewe baadaye. Sasa nikaribishe mseme mnaifungua rasmi, tuanze tamasha letu rasmi.
Wageni waalikwa, tunapenda kwanza kushukuru uwepo wenu. Vile vile napenda kuongea kwamba kama mimi Mr. Kacha, kijana mpambanaji, kwa madada wale wote ambao wanapenda kuvaa nguo za mtumba, zote mimi nawavalisha, au vile vile kwa vijana, nataka kuaminisha kuwa kwa sisi wenyewe tunaweza kubuni nguo. Unaona kama hii koti, hizi ni suruali mbili nimedesign kama mkoti wa jeans. Unaona? Vile vile kuna mkanda wa visoda huu hapa, uko field kabisa, ambao unatengeneza mimi mwenyewe Mr. Kacha. Kwa hiyo vijana wote tusiwe na roho ya chuki, tunaomba tusapotiane sana. Shout out Devi, shout out sana kwa Alex Video Production, maana ni mtu anayetujua tangu watoto. Asanteni sana wageni waalikwa. Naombeni tuenjoy kwa amani wote kabisa tulio humu ndani.
Baada ya hapo nikaribishe mkurugenzi ufungue tamasha rasmi. Karibu.
Asante. Tamasha hili limefunguliwa rasmi na mkabidhi MC namba moja.
Twende. Ali, asante. Wewe usiondoke hapa wewe, Beni njoo hapa. Unaondoka unaenda wapi? Ndio sherehe imeanza. Wengine mnaangalia hii pensi yangu ni mpya na yenyewe. Niliona nisitupe kaka nani kale ka niko nunua bado mnako. Yaka hapa.
Umesema ni MC eh? Ndio. Kwa siku ya leo.
Kwamba kwa siku ya leo umesimamia party gani?
I shot kwa siku ya leo nilikuwa na show love na MC my brother from another mother MC Bwiria. Mimi naitwa MC Jonas, yeye anaitwa MC Bwiria, ni MC ambaye imenitangulia na nimejaribu kuomba show kama show, nimeweza kuomba kidogo, nimepata nafasi, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na uhakika kila kitu kimekaa sawa.
Okay, karibu sana. Na hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24 presenter wako. Pamoja sana. Poa, ni aje babu?
Shwari mwanangu, nakuaje?
Good kabisa.
Fresh.
Nahitaji nikufahamu kwa majina.
Anaitwa Mabwai.
Ndio.
Anaitwa Mabwai from Mnadani ndio home. Yeye anapatikana zaidi Migombani.
Au sio?
Yeah.
Mabwai, unaizungumzaje show ya leo?
Hii show ya leo ni balaa, ilifunika. Haijawahi kutokea show kama hii. Unaona, ina maana kweli ni msiku wa mitindo. Na watu kweli wamekuja kwa ajili ya mitindo kufunikana.
Au sio?
Yeah.
Sasa hata wewe una mchango gani kwenye hii party?
Hii party ni kama ulivyoona mwenyewe mchango tulioonyesha. Hahitaji kuongea zaidi, wewe mwenyewe umejionea.
Okay. Wewe ni timu Wasafi eh?
Yeah, mimi timu Wasafi.
Unawaambia nini Wasafi? Waongeze nini?
Wasafi natakiwa tupambane. Tupige show zaidi ya hii. Yaani iwe historia hapa wilayani kwamba Wasafi wengine kuwafunika hapa wilayani.
Okay, pamoja sana babu. Tuko pamoja.
Haina noma dingi.
Ni aje?
Yes, Kipengere sisi the love is a beautiful thing.
Au sio?
Niko safi sana.
Naomba urudie kidogo majina yako.
Sio Charlie on the beat, Kipengere sisi love is a beautiful thing.
Jina lenyewe hilo babu. Umedamshi kinoma noma babu.
Haina noma hiyo ni kawaida yangu.
Unaizungumzaje show ya leo?
Sasa hii mwanangu hii sio kuzoea kabisa. Kwa hiyo hapa ni tarehe 4. Sasa naona tunaandika historia ambayo haijawahi kuandikwa tokea mwaka uanze. Tunashukuru Mungu kabisa katika jina la Yesu.
Hata tarehe 11 itakuwa umedamshi vipi?
Yaani haina noma kabisa, shukrani zote ziende kwa Sagodi.
Au sio?
Burudani mia.
Burudani sana mwanangu.
Mia, mia, Ase.
Mia, mia. Hii ni show gani kweli?
Hii inaitwa Miss Kacha.
Miss
Kacha, Kacha, Kacha.
Miss Kacha.
Utamaduni kitanzania inaitwa utamaduni. Utamaduni zetu sio Tanzania. Kwa hiyo Tanzania yote inatakiwa kudumisha utamaduni. Kila Mtanzania nchini yetu, Tanzania ni yetu. Kwa hiyo hivyo tunaomba tusherehekee kwa pamoja, tukae pamoja, watu wote waliomo humu.
Okay, pamoja sana. Mia mia. Poa poa. Bwana ni Ngoko TV na Big Five pamoja sana, au sio? Ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24 na kuletea leo usiku wa wanamitindo. Tanzaniaje?
Safi kama Uko poa.
Uko poa kabisa. Mzuka. Sasa mimi nakuona kama vile una furaha kuliko wote.
Kwa nini?
Naona.
Mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi. Kwa nini nisiwe na furaha kama mgeni rasmi? Naangalia vijana wameburudika, wamepokea ushauri wangu na nasaha kama mgeni rasmi. Ninachoomba vijana wa Sengerema wafanye maendeleo. Sio kila siku ndio tunafanya party kama designers. Kuna fursa kwa tufanye. Leo tunafanya, leo tumewapatia pesa. Wamevuka lengo, tukawataka basi wafanye yale tuyaone. Sio kila siku wanatoka kwenye sherehe. Nataka tuone wanafika hatua gani ili watupe moyo hata sisi wageni rasmi katika party zingine.
Bwana, huyu ndio mgeni rasmi wa siku ya leo ya wanamitindo pia na marafiki ambayo inajulikana kama Miss Kacha. Sasa labda una mchango gani sasa kwenye hii siku ya leo?
Mchango wangu mkubwa ni kusukuma, nimetoa na nawapa na tatu washerekee sherehe hii usiku wa designer ambao wamefanya ni siku ya fashion kwamba kwa siku ya mavazi, basi waendelee kuwa na maadili mema kama mavazi yao yameonyesha kwao, basi wajenge kitu kwenye busara na hatua mbele zaidi. Ninawatia moyo wawe vijana wazalendo, wafanye mambo ambayo hata kwenye jamii watupe moyo, hata sisi tulioko tusogea mbele kushika nafasi serikalini ili tuweze kuwaunga mkono.
Leo ni siku ya wanamitindo. Brother, wewe unapendelea sana sana kutoka na mtindo gani?
Wewe na mtindo ambazo wanavaa nguo zenye kuonyesha maadili mema kwa taifa. Sio unakuwa mwana mitindo. Unajua unapokuwa mwana mitindo unataka kuwa kioo cha jamii. Sio kuwa mwana mitindo ambao unakuwa uvae kitu kinachoendana na jamii. Ukiwa mwana mitindo mzuri utaonyesha hata jamii inayokuzunguka kwamba leo nivae. Mimi mgeni rasmi leo nimevaa kama wao mwana mitindo. Nimepiga t-shirt na jeans nionyeshe kwamba na mimi niko katika kuwasupport katika mitindo mbalimbali ambayo hata muonekano wangu unakuwa ni nguo maalum. Sio unakuwa mwana mitindo unavaa nguo inaonyesha maadili hata
Nadhani mmesikia ushauri wa brother wetu hapa, kaka yetu mkubwa ambaye amewambia kwamba wana mitindo wanatakiwa uendane na maadili. Usije ukaja tu na staili zako ambazo hazieleweki na mwisho wa siku ukawa umeharibu maadili. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Pamoja sana brother. Tuko pamoja. Poa poa. Bwana, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Usisahau kusubscribe channel yetu, pia kulike na kucomment. Huu ni usiku wa wanamitindo na leo wanamitindo wako upande fulani za Manjela na kila kitu kimebamba. Yaani watu wote wamedance na hakuna ambaye amenuna leo. Nadhani aliyekuja kila mtu ana furaha, kila mtu anafurahia.